Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri Ardhini LATRA imetangaza nauli mpya za teksi mtandao, yani kama vile mfano wa Bolt na Uber na pikipiki mtandao ambazo zinatarajiwa kuanza kutumika siku 14 kutokea tarehe ya kutangazwa kwa taarifa hii, yani jana. Akitangaza kauli hizo jana Dodoma, mkurugenzi mkuu wa LATRA Habibu Suluo amesema nauli za teksi mtandao zinazobeba abiria wanne nauli itakuwa shilingi 3,000 hadi 4,000 kwa safari isiyozidi kilomita 1, na kama kuna safari nyingine toka hapo nauli itaongezeka kwa shilingi 800 hadi 1,000 kwa kilomita 1, na safari inapokutana na vikwazo kama foleni, nauli za ziada kwa dakika itaongezeka kwa shilingi 80 hadi shilingi 100. Kwa upande wa magari yanayobeba abiria sita, nauli ya elekezi ni shilingi 4,000 hadi shilingi 5,000 kwa safari isiyozidi kilomita 1, na kama kutakuwa na safari ya ziada toka awali, nauli itaongezeka kwa shilingi 1,000 hadi 1,200 kwa kilomita 1. Mimi ni Bakari Chijumba, mwandaji wa habari hii ni Edwin Kamugisha.
Sasa tukianzia na teksi mtandao, kama nilivyosema, kutokana na yale makundi kwamba yale magari madogo yalibakia, yale makubwa yakatoka. Kwa hiyo tumeweka makundi mawili. Kwa hiyo tumeanza na zile teksi mtandao zenye uwezo wa kubeba abiria wasiozidi wanne. Kwa hiyo hii ndio kama zile IST. Tumeweka nauli ya kiwango cha chini na kiwango cha juu. Na hapa tunasema kiwango cha chini tunamlinda dereva, abiria, mmiliki. Kiwango cha juu tunajua hiki kiwango cha juu mara nyingi kinamlinda abiria. Lakini pia wanaweza wakacheza hapa katikati. Ukienda juu sana, maanake kwenye hii soko kuna ushindani fulani. Nauli yako ikiwa juu sana watu hawaji. Na kwa sababu unaona kwenye mfumo. Ukienda chini sana, ukienda chini kabisa, ile ya chini kabisa ambayo ni ya mwisho, huyu dereva ataendelea kupata na mmiliki ataendelea kupata na wewe ambaye unatoa ile huduma utaendelea kupata. Lakini pia na commission utaendelea kupata. Na nisisitize hapa, commission ambayo wanapata wale watoa huduma wenye mfumo ndio mapato yao. Katika yale mapato yao ndio ambayo wanalipia kodi ya serikali. Wanalipa kodi. Katika kodi hii kuna kitu kinaitwa kodi ya zuio, withholding tax, asilimia 15 katika hilo pato, ambayo pia hapa tutaelezea ni pato lipi. Na ndani yake pia wanalipa VAT, kodi ya ongezeko la thamani. Lakini pia wanatozo ya mdhibiti ni asilimia ndogo, tutaielezea hapa. Kwa hiyo kwa wale magari yasiyozidi abiria wanne, yale madogo, safari ambayo haizidi kilomita 1, kima cha chini ni shilingi 3,000 na kima cha juu ni shilingi 4,000. Kwa hiyo zile trip tu ndogo za ndani ya mjini pale, chini sana hutakiwi kuchaji chini ya shilingi 3,000 na juu ni shilingi 4,000. Sasa kulikuwa na wakati mtu ambaye anataka kusafiri yupo mahali, unaita gari. Tunajua tunaitaga gari, unatuma gari, gari inakufuata pale ulipo. Ni eneo ambalo halikuwepo mwanzo, lakini ukweli ziko gharama pale, kwa sababu wewe unaanza safari unapelekwa unakokwenda, lakini kuna gharama za kufuatwa pale ulipo ambazo nchi zingine zinafanya. Hiyo tunaitwa ni zile za kuita gari, booking. Hiyo kima cha chini tumepitisha ni shilingi 500 na kima cha juu ni shilingi 1,000. Isizidi 1,000. Alafu kuna nauli kwa kilomita kwa magari haya zile. Nauli kwa kilomita kima cha chini shilingi 800 na kima cha juu ni shilingi 1,000. Yaani unaposafiri safari inapokuwa labda kilomita 3, 4, 5, nauli kima cha chini ni shilingi 800, cha juu ni shilingi 1,000. Na kuna wakati unakuwa kwenye foleni na pia unapo move kuna nauli kwa dakika. Kima cha chini ni shilingi 80 kwa dakika na kima cha juu ni shilingi 100. Ilikuwepo shilingi 100 mwanzo, ilikuwa imesema isizidi 100. Sasa kwa sababu wanashusha sana, madereva wanaumia na wenye mamiliki, tumesema ukishusha isishuke chini ya shilingi 80. Hiyo 100 ilikuwepo mwanzo. Kulikuwa na ile ada ya kuita usafiri. Hiyo tumeweka kwa asilimia, kwa sababu kuna watu hawapendi, wanataka wapate booking nyingi za karibu karibu.
Kwa hiyo ukienda mbali anaweza kusema hiyo safari yako ambalo mimi siendi. Na tumeangalia practice inaenda kwa asilimia. Kwa hiyo hiyo haikuwepo, tumeweka isizidi 3%. Huku chini hata usipoweka, lakini isizidi 3%. Sasa kwenye kamisheni hapo ndio ile ambayo sasa unamlipa yule mwenye mfumo. Tumeweka kima cha chini 10% na kima cha juu kisizidi 25%. Na hii tumeangalia practice sehemu nchi nyingi. Hakuna sehemu inazidi 25%. Hapa kuna kampuni moja ambayo ilikuwa inatoa huduma hii, wanasema hawana commission. Hawana commission. Yaani unaita gari, mnakubaliana, inaondoka. Sasa serikali inapata wapi mapato? Tumefuatilia tukakuta duniani wanafanya hiyo kazi na wana commission. Na tumeona average commission yao ni 9%. Kwa hiyo sisi tumesema yani usije ukafanya biashara hii ukasema si charge commission. Commission kiwango cha chini ni 10%, cha juu kisizidi 25%. Kwa hiyo 15 unaweza kuendelea nayo kwa sababu hiyo nayo inakufanya, kwa sababu commission ni wewe sasa na yule mwenye mfumo. Kama hutaki mfumo wa kampuni fulani, achana nayo. Nenda kwa huyo ambaye anakupa commission. Yaani commission maana yake ile hela ambayo umepata yeye anachukua. Wewe dereva au mmiliki. Ni makubaliano ya wewe na mwenye mfumo. Hutaki, achana naye. Lakini hakuna ambaye atachaji chini ya 10%. Sasa mwenye kubwa 25 achana naye, mwenye 20 achana naye, mwenye 15 kama umbeni achana naye, mwenye 10 nenda kwa mwenye 10. Ukiona yule mwenye 25 yuko vizuri na anakupa oda nyingi, unapata ile mzunguko mwingi, angalia wapi inalipa. Lakini kuwe na uhuru kwenye hii biashara, mwenye kuchaji asilimia, lakini zisizidi katika maeneo hayo. Tozo ya LATRA kwa sasa hivi ni 0.5%. 0.5% ni kiwango kidogo sana na imekuwa hivyo kwenye maeneo yote. Sheria inatoa isizidi 1%. Kwa hiyo ambaye waziri ameidhinisha ni 0.5%. Kwa hiyo hapo tumezungumzia yale magari yenye uwezo wa kubeba mpaka abiria wanne. Kwenye yale ambayo sasa yalijitoa baada ya kutangaza ile amri yetu ya mwanzo, tunafikiria baada ya kufanya mapitio na kuweka viwango vipya sasa kwa yale magari ambayo yana uwezo wa kubeba abiria mpaka 6 yanaweza yakarudi. Tunapendekeza, tumeidhinisha baada ya mapendekezo na kuzingatia hali ya uwezo wa abiria wetu na hali ya kiuchumi, safari isiyozidi kilomita 1 itakuwa shilingi 4,000 kwa kiwango cha chini na kiwango cha juu itakuwa shilingi 5,000. Nauli ya kuanzia safari tunaita kwenye kule kwa Kiingereza wanaita base fare. Ukienda ukichukua tiketi zao mara nyingi zimeandikwa Kiingereza base fare ni shilingi 800, kima cha chini kwa shilingi 1300. Nauli kwa kilomita kwa hawa itakuwa shilingi 1000 kwa kiwango cha chini na kiwango cha juu 1200. Na hapa kima cha chini cha nauli kwa dakika tumeweka tena shilingi 80 na kiwango cha juu shilingi 150. Ile ya kuita ile booking kwa trip tumeweka ile ada shilingi 3.5% kwa ile nauli ambayo itakuwepo pale. Kamisheni pamoja na zile tozo za mdhibiti zimebakia kama zilivyo. Sasa hii ni kwenye upande wa usafiri wa teksi mtandao. Eneo ambalo ni jipya baada ya kuzingatia maoni na hali ya huduma hii ya usafiri wa pikipiki, kuna pikipiki za aina mbili. Pikipiki za magurudumu mawili ambazo ni maarufu kama bodaboda na pikipiki za magurudumu matatu ambaye ni maarufu kama bajaji. Hizi za magurudumu mawili nazo zitakuwa na nauli zake kupitia mfumo. Na hii si hatusemi hizi zingine ambazo ziko tu watu wamepaki. Zile ambazo zitakuwa zimejiunga kwenye mfumo, nauli kwa kilomita kima cha chini ni shilingi 1000. Ukisafiri kwa kilomita 1 ni shilingi 1000, kima cha juu ni shilingi 1500. Ile base fare, ile nauli ya kuanzia safari ni shilingi 250 na kima cha juu ni shilingi 350. Nauli kwa kilomita kama safari zinazidi zaidi ya kilomita 1 itakuwa shilingi, kima cha chini shilingi 300 kwa kilomita na kima cha juu shilingi 400 kwa kilomita.
Na kwa dakika kima cha chini cha kuanzia ni shilingi 50 na cha juu ni shilingi 70. Ile ada ya kuita booking fee inatakiwa isizidi 2%, lakini unaweza usiweke. Kima cha chini hakuna, kama tulivyofanya kwenye taxi pia hakuna kima cha chini. Hapa kwenye commission inabakia vile vile 10% kwa 25, na tozo ya mdhibiti ni asilimia 0.5 mpaka 1%, lakini hii moja haipo. Kima cha chini ni 0.5 na ndio iliyopitishwa na Mheshimiwa Waziri. Pikipiki za magurudumu matatu hizi bajaji, safari isiyozidi kilomita 1, kima cha chini shilingi 2000. Bajaji hizi za mtandao, kiita kwa mtandao, kima cha chini 2000, kima cha juu shilingi 2500 kwa kilomita 1. Ile base fare ya kuanzia safari, nauli ya kuanzia safari shilingi 350, kima cha chini kwa cha kuanzia, na kiwango cha juu ni shilingi 500. Nauli kwa kilomita inapozidi ile safari ya kilomita itakuwa ni shilingi 500 na kiwango cha juu itakuwa shilingi 600. Na nauli kwa dakika ni shilingi kima cha chini shilingi 70, cha juu ni shilingi 90. Hapa ada ya kuita usafiri yenyewe itakuwa asilimia 2.5. Kule kwenye pikipiki za magurudumu mawili ilikuwa asilimia 2, hapa itakuwa asilimia 2.5. Kamisheni kama nilivyosema zinabakia 10 kwa 25, chini 10 ya juu 25, na ile tozo inabakia vile. Haya maamuzi ni ya bodi ya